Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismillahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa
Ashhadu an la ilaha illa Allah alash alash wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
ashhadu anna Muhammad rasulullahi. Sema nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo, kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Na nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo, kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir! Au maneno machache ushakuwa Muislamu. Kuna uzito wote?
Kuna uzito, sijamaliza.
Umelipa 500 ya kadi, si ni bure kabisa hiyo. Sasa unaona ile nguruwe umekula, sasa umekuwa safi. Ni maneno tu umetamka, si ni kweli?
Kweli
Sio mimi. 15:3 Yohana, sio maneno yangu, hata Yesu alisema hivyo. Kwa hiyo maneno umetamka, umekuwa safi. Sasa yaani ukianguka hapo ukifa, wewe unakwenda peponi na Yesu.
Wakristo waendi peponi
Wanakwenda ya nani? Hata Wakristo wote wanasema wanakwenda mbinguni, na siku ya mwisho Mungu anaondoa mbingu, watarudi hapa hapa. 15:3
Kitabu ni cha Yohana.
Yohana 15:3.
Yohana 15:3 inasema hivi mwalimu. Inasema hivi: ninyi mmekwisha kuwa safi,
Ndiyo, soma kwa hatua.
ninyi mmekwisha kuwa safi
Nyinyi mmekwisha kuwa safi.
kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Mpe. Kumbe Yesu anasema mnakuwa safi kwa neno,
kwa neno
sio kwa kubati.
batisha
Ni neno. Neno gani hiyo inakufanya safi? Anza 17:3 hapo hapo. Sikiliza hiyo neno iko hapo. Wakristo wengi hawataki kuona tu. Hiyo ndio shahada ya ukweli. Hiyo ndio kuwa safi ya ukweli. Neno inakufanya unapata uzima wa milele. Twende vitu.
17:3 kitabu ni cha Yohana. Na uzima wa milele
Na uzima wa milele ukitaka kwenda peponi, sikiliza, ndio huo.
ndio huu, wakujue wewe
Lazima kwanza umjue yeye,
Mungu wa pekee wa kweli
ujue kwamba ni Mungu wa pekee wa kweli, kama vile nilivyokuambia Mungu ni mmoja wa pekee. Endelea.
na Yesu Kristo, na Yesu uliyemtuma.
Na Yesu. Kumbe Yesu naye ni mtume. Ukisema ni mwana wa Mungu, motoni. Ukisema alikufa kwa ajili yako, motoni. Ukitaka kupata uzima, unaamini Mungu mmoja, Yesu mtume, kama wanavyoamini Waislamu. Mpe. Umeona hiyo?
Yohana
Sasa wewe ni Muislamu. Kilichobakia ni kitu moja tu ya mwisho, sawa eh? Na hiyo kitu moja mimi sitaki niseme, nataka Biblia ikuulize. 62:2 Isaya. Mimi nataka nishuke na mngoje Salim. Shafika 62:2 Isaya, huyu tushamalizana naye. Twende vitu. Ama Abbas, ama Ishaq pia yuko hapa. Twende vitu 62:2.
62:2 kitabu ni cha Isaia.
Ndio.
Na mataifa wataiona haki yako,
Watu wote hao wataona haki yako leo Jose, umeingia katika dini ya haki. Endelea.
na wafalme wote
Hata viongozi wa Kiislamu
watauona utukufu wako,
watajua wewe ni mtu bora leo umeshasilimu. Endelea.
nawe utaitwa jina jipya.
Na wewe Joseph utapewa jina mpya, mpe. Nataka jina gani ya Kiislamu? Biblia inasema uchukue jina mpya leo. Nataka jina gani? Kuna Adam, kuna Idris, kuna Nuh, kuna Ibrahim, kuna Yahya, Zakaria, Yusuf, Isa, Muhammadi, Omari, Ishaq, Ilyas, Abubakari, Musa. Oh, Musa sio Moses, Harun. Umeona eh? Unataka gani? Ali. Umeona eh? Nataka jina gani? Abdul Malik, Yusuf, Salim. Mashaallah, takbir. Amechukua jina la kidume, anaitwa Salim. Yaani maana yake mtu aliyejisalimisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Umeona eh? Wewe sasa umeshajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Hata Ibrahimu Mwenyezi Mungu alimwambia aslim, jisalimishe, akasema qala aslamtu li rabbil alamin, nimejisalimisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe leo utakuwa mtukufu kwetu, mheshimiwa wetu. Njoo huku sasa, njoo huku sasa, njoo ukae hapa na Salim.
Wewe ni VIP sasa.
Kuna Salim hapa, njoo hapa umsalimie Salim.
Masali VIP
Alafu tena ni mashemeji, Ye Mluya, we Mjaka. Si unaona sasa? Mashemeji dabi, story imeisha. Kushnehi.
Sijaona Muislamu dunia hii anaitwa Lutu.
Ah, tusiingie huko. Tusiingie huko sana. Sio tatizo, sio yeye, tatizo kaumu yake iliharibu jina.